Na Kisugu, shabiki na mwanachama klabu ya Simba Sports Club, tayari ameshafika hapa Mkwakwani. Saa 1 atavana dhidi ya Singida Fountain Gate. Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama na afya njema. Kama ulivyosema, tuko Mkwakwani Tanga kwa sababu tumetoka Dar es Salaam zaidi ya kilomita 400 na something kufika hapa Mkwakwani Tanga. Mungu ametufikisha salama kwa sababu sisi tulitembea usiku, lakini alhamdulillah tumefika salama. Kukutana nanyi ndugu zangu ni jambo ambalo la kuleta faraja kubwa pia na kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia tuendelee kumuomba aendelee kutupa afya njema ili tuweze kupambana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Leo saa 1 jioni, saa 1 usiku mtashuka hapa kuvana dhidi ya Singida Fountain Gate. Utafikiri unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani kwa jinsi ulivyokiona kikosi chako kilivyocheza pale kwenye siku ya Simba Day?
Naamini kwamba mchezo utakuwa mgumu, mchezo hautakuwa rahisi kwa sababu siku zote kwamba mtu wa mpira lazima umheshimu mwenzie ambayo unakwenda kupambana naye. Naamini kwamba Singida wamesajili vizuri, wamejipanga ili kuhakikisha kwamba wao mwaka huu pia wanafanya vizuri, lakini sisi tumejipanga vizuri zaidi kwa sababu wao na sisi inakuwa tofauti kidogo. Sisi malengo yetu ni makubwa zaidi tofauti ya wao. Leo hivi unapozungumzia Singida atakufikiria sana NBC League, atakufikiria sana shirikisho. Ukiuliza Simba tunazungumzia NBC League, unazungumzia kwamba klabu bingwa barani Afrika, pia unazungumzia Super League. Kwa hiyo hata usajili wetu tuliofanya ni tofauti sana. Lakini yote kwa yote niseme kwamba umesajili vizuri na naamini mechi itakuwa ngumu. Kimsingi Simba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakuja kufanya vizuri ili na sisi tuende finali ili tuweze kukutana na mtani wetu.
Mtani ameshatangulia na anakuambia karibu.
Sisi tunakaribia kwa sababu siku zote muungano ukiambiwa karibu unasema asante, unakaribia katika kile ambacho unafanyaje ulichokaribishwa. Sisi tunakuja. Wakae wakijua kwamba sisi tunakuja. Wakae wakifikiria wajue finali Jumapili Simba Sports na Dar es Salaam Young Africans. Kama tuliwakanda katika shamba la bibi, tunataka kuandika historia kwa mara ya kwanza, tunakuja kuwakanda katika uwanja Mkwakwani mjini Tanga.
Lakini kumekuwa na mara nyingi mkikutana kwenye ngao ya hisani karibia mbili, wao wameonekana wakipata matokeo ya ushindi. Je, unatarajia wao tayari wameshafika kwenye hatua ya fainali? Kipi kinakupa jeuri ya kuamini kwamba ukiingia fainali unaenda kuchukua ubingwa mbele ya mtani?
Kwanza mimi siku zote nakuwa siamini katika kile ambacho dhana wanasema. Na mara nyingi kwa nini nasema dhana kwamba mechi ya ngao ya hisani ni kweli umepata matokeo katika kipindi ambacho kilichopita. Kwa nini umefikiria kuwazungumzia wao katika mechi ya ngao ya hisani iliyopita, usifikirie ukatuuliza na sisi ngao ya hisani iliyopita? Kwa sababu sisi walitufunga ikiwa Mwanza, sisi tukawafunga tukiwa wapi? Tukiwa Kigoma. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ninachozungumza hiki ambacho kiko mbele yetu, ukitaka kupiga hatua mbili nyuma, maana yake unakwenda kumkuta Kibu Denis anawakanda katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Si ndio? Sasa ukikaacha nyuma ukija mbele, na ndio maana nimesema tutakutana na mtani katika uwanja Mkwakwani mjini Tanga. Hatukuja kukutembea, tumekuja kufanya kazi. Moja, wana Simba wanatamani kuiona Simba anarejesha mataji yake yote aliyopoteza miaka miwili iliyofanyaje iliyopita. Tuko vizuri, tuko sawa sawa, na naamini tumekuja kuchukua ngao ya hisani na tutairudisha Dar es Salaam.
Umeona watani akiwa anacheza dhidi ya Azam FC, kashinda goli 2 na mpira mkubwa sana umechezwa. Ulivyotizama Young Africans, unadhani wapi wamekuwa bora zaidi?
Kwangu hawakuwa bora, isipokuwa mpinzani waliyekutana naye alikuwa si bora kabisa. Mpinzani aliyokutana naye ni mtu ambaye alipanga toka anatoka Dar es Salaam aje kufungwa na Dar es Salaam Young Africans katika uwanja Mkwakwani. Kwa hiyo ukitaka kuniambia ni utafuta ubora wa Yanga, siwezi kuona kwa sababu hawakupata ule upinzani wa dhati kutoka katika timu ambayo waliocheza nao. Waandishi wa habari mnajua, japokuwa mko katika kazi zenu hamtaki kuzungumza ukweli. Ile Azam, mtu unakuja na mentality kabisa, nahitaji kupata matokeo mazuri ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Unapozungumzia Yanga lazima ikurudishe kwenye kumbukumbu, ndio mabingwa wa Tanzania mara mbili mfululizo, si ndio? Unakuja na goalkeeper B. Maana yake Azam walipanga mikakati toka nikotoka wafungwe na Yanga, wamefungwa. Kwa hiyo ukiniambia wa Yanga walikuwa wapi wazuri, kabla sijaangalia uzuri wa Yanga nasema opponent yake aliyokutana naye hakuwa mtu ambaye anaweza akamuonyesha ubora wa Yanga huko. Kwa
Hashim Ibwe amesema jana baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Young Africans, akasema anawasubiri Simba ili aonyeshe ukubwa wao ama waonyeshe ukubwa ambao wanao Azam FC.
Hashim Ibwe ni mtoto, ameendelea kuonyesha utoto wake. Unajua siku zote akili ya mtoto babake anaweza kumwahidi na kuletea kuku, akakosa kuku akarudi na bagia, mtoto akashangilia, maisha akafanyaje? Akaenda. Hashim Ibwe asichokoze Simba Sports. Asitegemee siku zote kuokota dodo chini ya mwarobaini. Sio? Leo Hashim Ibwe anatakiwa aambie wana Azam kwa nini mechi ya 6 mfululizo Azam Football Club apate matokeo ya kweli juu ya nani? Dar es Salaam Young Africans. Hashim Ibwe awaambie watu kwa nini sio wa Azam toka alipoingia mechi ya 6 anashindwa kuwafunga Dar es Salaam Young Africans. Hivyo ndio vitu ambavyo Hashim Ibwe anataka aambie watu katika kamera. Asitaki kuwaliwaza watu kuja kufikiria sisi tunamsubiri Simba. Tunasubiri wapi sisi Simba tunakwenda finali? Kama na yeye kaingia tutakutana finali.
Kama mwambie Hashim Ibwe, kama ameingia fainali, tutakutana fainali kwa sababu Simba 100% tunakwenda fainali. Tunamkanda Singida. Tunampiga nje ndani Singida kwa sababu tunamjua in and out. Hatusumbui. Tumekuja dhamira yetu kuhakikisha tunarudisha mataji yote yaliyopotea miaka miwili iliyopita. Na tunaanza Jumapili.
Sawa, turudi kwenye kikosi chenu ambacho leo kinaenda kuvaana na Singida Fountain Gate. Kwenye eneo la safu ya ushambuliaji tumeona mara nyingi mashabiki mmekuwa mkilalamika kwamba mwalimu Robertinho Oliveira hampe nafasi Moses Phiri. Je, unatarajia mwalimu huwa anafanya makosa au leo pengine tunaweza tukamwona Moses Phiri?
Weka vizuri swali lako sawa sawa. Ukisema mashabiki unachanganya wote, sema baadhi ya mashabiki. Mimi naamini siku zote katika maisha yangu kwenye taaluma. Naamini Robertinho ni mwalimu na ni mwalimu ambaye amekabidhiwa timu. Yeye ndani ya kikosi kile ana mamlaka kufanya kile ambacho chochote anachokifanya, maana yake kwamba yeye ndio mwenye dhamana kubwa. Kazi yangu mimi kama shabiki, kazi yangu mimi kama mwanachama, kazi yangu mimi kama mdau kukisapoti kile ambacho alichotuletea Robertinho ili kuhakikisha tunapata nini? Tunapata matokeo. Kwa hiyo niseme tu kama kuna baadhi ya mashabiki wana hii tabia ambayo wewe mwandishi uliozungumza, waambie waache wamwamini Robertinho kwa sababu ndio mwenye taaluma yake.
Kisugu, jana tumeona katika mchezo Skudu Makudubela amechezewa rafu na mashabiki wa Yanga wakanyosha vidole na kusema ni rafu ya makusudi ya kwenda kumweka nje Skudu Makudubela. Ulivyoitizama, ni kweli ilikuwa ni rafu ya makusudi ama Yanga wanatafuta pa kujitetea baada ya Skudu kuona mambo yamekuwa magumu?
Mimi kwangu this is football. Kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Lakini mara nyingi mashabiki wamekuwa mpaniki katika kile ambacho kinachofanyaje, kinachotokea. Wao kama wanasema ile rafu ilikuwa kusudi. Sisi tuliwahi kuzungumza kama haya waliozungumza, lakini walitubeza. Simba wakati tunacheza na Kagera Sugar, Makame Buya anakwenda kumuumiza General Phiri, si ndio? Tulilalamika Simba Sports. Majibu yao Yanga walikuwa nini? Walisema this is football. Na sisi leo tunawaambia this is football.
Sawa, Kisugu, tumalizie kitu ambacho kilizua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao kuhusiana na picha ya Mo Dewji akiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Murtaza Ali Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, Salim Try Again, mkurugenzi mwenyekiti kwenye bodi pale. Lakini kwenye picha aliyoiposti Mo Dewji imecrop, Mangungu haonekani, kitu ambacho mitandaoni kikazua mjadala, kwa nini Mo Dewji amemkata Mangungu kwenye ile picha.
Ni ngumu sana kumjibia mtu ambaye mwenye akaunti yake afu mwenye maamuzi yake. Mimi naamini kwamba Mo Dewji ameposti katika akaunti yake, ana uhuru nayo, ana haki nayo kukiposti kile ambacho anafanyaje, anachokiposti. Kwa hiyo mimi ukiniambia ni doubt kwa nini akumposti fulani, nitakuwa simtendei haki, nitakuwa namuingilia uhuru wake. Kikubwa tu niseme ni maamuzi ya Dewji ambaye yeye anaweza kufanya maamuzi juu ya akaunti yake.
La mwisho, waambie neno moja mashabiki wa Young Africans, mashabiki wa Singida, lakini na mashabiki ambao bado hawajaja Tanga na wapo kwao wanaangalia football.
Niwaambie tu, Simba na Yanga sio wagomvi. Simba na Yanga ni watani. Tumekutana Mkwakwani Tanga, baadhi mimi nimefurahi, nimekutana na ndugu zangu wa Dar es Salaam, tumekaa tumeenjoy ili kuonyesha kwamba football si nini? Si mchezo ambao watu wa ugomvi, ni mchezo ambao mmoja anatujengea marafiki. Lakini kikubwa tu niwaambie watu wa Dar es Salaam Africans, watu wa Singida Fountain Gate, watu wa Azam Football Club, dhamira na nia ya Simba iliyotuleta katika uwanja Mkwakwani mjini Tanga kuhakikisha tunarudisha mataji ambayo yaliyotupotea. Tuna team quality, tuna timu bora katika bara la Afrika kwa sababu tunajua mazingira yaliyopo katika bara la Afrika. Sisi ndio watetezi pekee katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa, maana yake unazungumzia Champion League, tunakwenda kuwakilisha Afrika Mashariki na ya Kati yote katika mashindano ya Super League. Afrika nzima ziko timu 8 tu, nasi tupo. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba wasiwe na hofu, wasiwe na wasiwasi. Tumekuja Mkwakwani Tanga, tumekuja kupambana, tumekuja kurudisha mataji ambayo miaka miwili yaliyopotea. This is the football. Simba nguvu moja, tukutane saa 1 jioni Mkwakwani mjini Tanga, Fountain Gate anakaa. Watake watakaa, wasitake watakaa. Liwake jua watakaa, iwe kiza watakaa. Inyeshe mvua watakaa, isinyeshe mvua watakaa. Tumekuja dhamira na nia kuhakikisha tunapata matokeo mazuri dhidi ya Singida United. Asante sana.